Kwanza Mheshimiwa Rais anakusalimieni sana wananchi wa eneo hili, lakini na wananchi wa msikiti huu, na inshallah naomba mupokee shukurani zake kwa namna ambavyo mmetulia, mnasaidia sana maendeleo ya nchi yetu. Lakini naamini sana iko siku na yeye mwenyewe atapata fursa ya kuja kujumuika nanyi katika sala na shughuli nyingine mbalimbali kwenye jimbo hili. Lakini suala zima ambalo limezungumzwa la mashirikiano ni kitu cha msingi sana. Tuendelee kuyatunza mashirikiano haya. Sasa haipendezi, na kila siku nalisema, mzee wa miaka 50, 60, 70 anakwenda kumbaka mtoto wa miaka 8. Kwa kweli halileti baraka ndani ya nchi yetu, na hili ni tendo la kinyama kabisa. Maana kama kuna neema tunayo Zanzibar, kama kuna neema tunayo Zanzibar, basi ni wanawake. Na hii ukitaka kuithibitisha hii, walimu wa madrasa mko hapa, hesabu kwenye madrasa yako, kama una wanafunzi 100, basi 65 au 70 watoto wa kike. Walimu wa shule mko hapa, angalia darasani kwako, wepi wengi wanawake na wanaume. Sasa tunayo nafasi mashehe wetu huwa wanatuambia tusifanye kwa vurugu, lakini tunayo nafasi, tuwengeze tu. Kama unaona moja hatoshi, sogea tu 2, 3, 4, fuata masharti tu. Lakini kwenda kuwatelekeza watoto wadogo, kuwabaka watoto wadogo, kuwadhalilisha wanawake, kwa kweli ni jambo ambalo halikubaliki. Kwa hiyo nikuombeni sana sana kabisa, tuendelee kupiga vita jambo hili, tusiwe na muhali. Tumebanwa sana na muhali, kila mtu anaona huyu jirani yangu, huyu ndugu yangu, huyu mjomba wangu, anashindwa kutoa ushirikiano. Mwisho wa siku, leo kamfanyia jirani yako, kesho anakuja nyumbani kwako. Watoto hawa wakiharibika wote Zanzibar hii, kesho yake hao ndio tunataka aje asalishe hapa.
Jamaa maji yanatoka hapa, akaja wakachimba, alafu akachukua chupa akachomeka, basi mpaka leo hapo pembeni, mpaka leo alama maji yanatoka. Tunawaambia kila wakati, lakini hawataki. Na maji yanapotea, watu hawapati maji ya kunywa huko, kumbe yanajaa hapa. Sasa hata sijui sababu yake nini hawa wafanyaji kazi. Wakati tunalalamika maji hakuna ya kunywa, alafu maji yanajaa huko, tunamemesha magugu
Limetokea tatizo Mwezi wa tatu.
kama mwezi wa tatu sasa.
Aha, sawa. Basi wacha tutawasiliana na wenyewe mamlaka husika, na mimi nakuhakikishieni kwamba leo mafundi watakuja.
Inshallah.
Leo mafundi watakuja, hata kama watakaa mpaka usiku walale hapa hapa, lakini kazi lazima ifanyike.
Inshallah mheshimiwa.
Asante, nakushukuruni sana.
Asante.
Asante.